Mwaka wa 2024 umethibitika kuwa mwaka utakaokumbukwa na kuingia kwenye vitabu vya kihistoria taifa la Kenya. Tangia uchaguzi mkuu wa Agosti 8 mwaka 2022 hadi mwaka 2024, kipindi hiki kimekumbwa na wimbi la matukio mengi, wananchi wakionekana kutoridhishwa na utawala wa serikali ya Rais William Ruto. Matatizo ya kiuchumi, gharama ya juu ya maisha, ukosefu wa ajira, kutaja tu baadhi ya masuala yaliyochangia na kuzidisha manung'uniko vinywani mwa Wakenya wengi. Kushindwa kutatuliwa kwa changamoto hizi kulichochea maandamano na machafuko ya kiraia, huku mrengo wa upinzani ukionekana kuhamasisha wafuasi wao kupinga mkakati mpya wa ukusanyaji kodi ulioanzishwa mwaka 2023. Mwaka wa 2024 unapopungiwa mkono, tunaangazia masuala muhimu yaliyogonga vichwa vya habari nchini. Makala Matukio mwaka 2024. Mnamo Mei mwaka 2024, mswada wa fedha mwaka 2024 uliwasilishwa bungeni kama ilivyo utaratibu wa kawaida uliofanywa na serikali zilizotangulia na pia serikali ya sasa. Mswada huo ukielezea baadhi ya mapendekezo na marekebisho mbalimbali katika ukusanyaji wa kodi ili kuongeza mapato ya serikali. Lakini baadaye mswada huo uliweza kuzua mjadala kwa umma, maswali yakiwa uwajibikaji na uwazi kutoka kwa viongozi wakuu serikalini, pia kile kilichoonekana serikali kutojali mahangaiko wanayopitia idadi kubwa ya watu wenye kipato cha chini. Maelfu ya waandamanaji ambao wengi wao walikuwa vijana almaarufu Gen Z waliingia mtaani na mitandaoni kupinga mswada tata wa fedha uliokuwa umewasilishwa bungeni. Waandamanaji waliokuwa na hamaki walivamia bunge la kitaifa mnamo Juni 25 mwaka 2024 katika hatua iliyozua ghasia kubwa, huku mali ya thamani ikiteketezwa moto na pia miundo msingi kuharibiwa na waandamanaji waliokuwa wakiandamana kupinga serikali ya Rais William Ruto. Katika matukio tofauti, polisi walitumia vitoa machozi kuwatawanya na kuwadhibiti waandamanaji, baadhi ya maafisa wakitumia nguvu kupita kiasi, swala lililopelekea baadhi ya waandamanaji kuuawa na wengine kuachwa na majeraha ya risasi. Machafuko hayo yalitishia udhabiti wa serikali, ikimlazimu Rais William Ruto kufanya mabadiliko katika serikali yake ili kuweza kukabili shinikizo kutoka kwa kizazi cha Gen Z. Rais Ruto alichukua hatua hiyo madhubuti iliyolenga kuleta utulivu katika serikali yake katika juhudi za kukabiliana na zogo hilo. Rais alivunjilia mbali baraza lake la mawaziri na baadaye akaunda serikali ya mseto kwa kushirikisha chama cha ODM alipowateua viongozi wake kuhudumu katika wizara muhimu katika serikali yake. Mara baada ya maandamano ya vijana kufifia, mchakato wa kumbandua mamlakani naibu rais Rigathi Gachagua wakati huo ulikamilishwa na moja kwa moja akaweza kung'atuliwa madarakani. Baadaye Rais William Ruto alimteua aliyekuwa waziri wa usalama wa masuala ya ndani ya nchi Profesa Kithure Kindiki kujaza nafasi ya naibu rais na bunge la kitaifa likahakiki uteuzi wake. Profesa Kindiki aliapishwa baada ya makabiliano makali ya kisheria kati ya mawakili wa Gachagua na wale wa upande wa serikali mahakamani. Gachagua alikabiliwa na shutuma ya utumizi mbaya wa ofisi, ufisadi, kuhujumu idara ya ujasusi na mahakama na kuchochea siasa za ukabila nchini Kenya. Gachagua hata hivyo alisisitiza kuwa alitimuliwa kwa kuwatetea Wakenya dhidi ya ukandamizaji uliokuwa ukiendelezwa na serikali ya Kenya Kwanza. Lakini baada ya Gachagua kumtumikia Rais Daktari William Ruto kama naibu rais kwa miaka 2, alitimuliwa Oktoba 17 mwaka 2024 na nafasi yake kuchukuliwa na Profesa Kithure Kindiki. Sasa naibu huyo wa zamani anasema hajutii kumuunga mkono Rais Ruto kwa kile anadai alipata funzo japo linaumiza. Inshemela Samuel Ngovilo, Pekuzi TV, makala Matukio mwaka 2024.